Ndo nini sasa? Mbona unanisukuma?
Tulia.
Una shida gani?
Na shida gani hiyo vipi?
Wewe si mpenzi wangu, umekuja hapa kabisa, inatakiwa tufurahie mapenzi yetu au?
Ilikuwa zamani ila sio sasa hivi.
Ilikuwa zamani kivipi yani? Mimi sijakuelewa bado.
Utanielewa tu.
Wewe unasema nini wewe? Baby, una shida gani? Mbona sikuelewi?
Afu mimi sio bibi wako, ilikuwa zamani. Sasa hivi mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Hata hivyo nimekuja tu kukusikiliza kwa sababu ulikuwa unanisumbua sana kwenye simu.
My lord, I wonder.
Mke wa mtu kivipi? Yaani mimi sijakuelewa ujue. Yaani unamaanisha kwa hiyo unataka kuolewa?
Ndiyo, nataka kuolewa. Alafu unavyoongea mimi na wewe sasa hivi. Mimi ni mwali, kwa hiyo imebidi tu nitoroke. Angalau hata dakika 5 nikusikilize.
Ah. Wawe. Tunapoelekea sasa huko tunaenda kuzoeana vibaya. Yaani mimi nimekuhudumia, yaani unapendeza. Alafu unakuja kuniambia sijui mpenzi wa mtu sijui nini. Oa. Kumbuka wewe ni yani wewe uko chini yangu miaka yote na kuhudumia na kuvalisha kile unachokitaka kwangu unapata. Alafu leo hii unakuja tu kilo safi tu unatamka tu mimi bwana wa mtu sijui nini. Huyo bwana angekuona kama sio mzuri wewe. Uzuri wote umetokana na nini? Mimi si ndio nimekugharamikia, mimi si ndio nimekuhudumia kila kitu hapa mpaka unapendeza hivi. Je, wewe unazingua?
Mimi sizingui, nimekuja kukupa taarifa. Au unataka taarifa gani? Ehe.
Halijaisha mpaka liishe, ili mpaka liishe. Ngoja.
Haya, ngoja tu.
Ah, sikia sasa.
Unataka kufanya nini?
Utaelewa tu. Yaani hapa utaelewa. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Haya, sikiliza. Hivi ni vitu vyote ambavyo nimekununulia mimi kwa gharama zangu. Yaani kupendeza kote huko unapendeza kwa gharama zangu. Sasa gharama zangu lazima uzirudishe. Si unataka kuolewa? Kila safi wewe nenda kaolewe, lakini lazima urudishe gharama zote nilizozitumia mimi. Kuna chupi dazeni 5.
Ha? Hadi chupi.
Hadi chupi, hadi nyoko. Kuna abaya 4, kuna vijora 5, kuna viatu 6, pisi 6, zile zote nazihitaji. Kama una leta hela. Kuna baibui, kuna mafuta, kuna losheni, kuna saa zangu nazitaka, kuna shanga.
Ha! Hadi shanga.
Kama
Sasa hapo umezidi.
Nimezidi. Kama nimezivaa vua weka hapo.
Sina.
Kuna vipodozi, kuna pochi, kuna sidilia.
Ha! Hivi unajisikia kwa unachokiongea?
Jumla hapa 1,300,000.
My lord, I wonder.
Unataka kuolewa kwa mali ya shilingi ngapi?
1.5 milioni.
1.5 milioni. Sasa wewe utaolewa kwa 200,000.
200,000 wewe kuweza?
Okay, utaratibu uko hivi. Kama hauna vitu vyote hivyo, basi inatakiwa usitoke hapa mpaka siku 14.
Ha! Siku 14 wakati mimi naolewa kesho kutwa. Hivi unajisikia kweli unachokiongea?